Na karibu katika habari zetu kamili. Tuanzie ndani ya mji wa Baraka ambako chama cha kisiasa cha MCR, Mouvement Social pour le Renouveau, chake waziri wa zamani wa maendeleo vijijini Francois Rubota tawi la Baraka na tarafa la Fizi kimeendesha maandamano ya amani Ijumaa hii ya tariki 12 Julai mwaka 2024 kwa malengo ya kutaka kiongozi wao aliyefungwa kwa sababu zisizoaminika kuachiliwa huru. Kabla ya mimi kuwasili ndani ya studio, nilikuwa na ripoti hii.
Mamia ya watu, wanaume, wanawake na watoto walijaa barabarani wakielekea kwenye ofisi ya meya wa mji wa Baraka toka kwenye ofisi yao iliyopo kwenye kata la Kalinga Side mjini Baraka, huku wakipuliza vuvuzela na kuimba nyimbo za kumtaka kiongozi wao aachiliwe huru. Kamati Kisarumba Charles ni mwanamemba wa chama hicho, huku akitaja kushangazwa, kwani kinachoendelea dhidi ya waziri huyo wa zamani sio halali, kwani haiwezekani aliyekuwa waziri wa bajeti aendelee kuachiliwa huru alafu waziri wa maendeleo vijijini aendelee kubaki kizuizini.
Bosie tumekuja ni kutangaza neno la Honorable Rubota Excellence encore kwa kufungwa anayofungwa Kinshasa isiyokuwa na hatia. Yeye alikuwa ministre wa développement rural na yeye sio ndio ministre wa budget, lakini kwa mshangao tunaona amefungwa kwenye prison ya Makala na kusema kama yeye aliweza détourner mafonds, alifanya surplicité ya nani ya maforage si kemba lampadaire zenye zilizopokelewa Mkongo. Sasa kwa kufungwa kwake njo sisi watu wa parti tumeona mbaya, sisi na watu wote wa Kongo wa Kongomani, puisque Kazadi njo alikuwa ministre wa finance, mais wamemwachilia, amekuwa huru na ameenda Ulaya kumatunzo mu niveau ya France. Mais Rubota wamemwacha mu prison, hatuelewi na hatuitiki kama ni nini. Tuliona kama ni tribalisme ndio wanafanya tu kwa kutaka kumwangamiza Excellence Rubota.
Bungu Kema Sase Lebon, kandidenti kwenye uwazifa wa ubunge wa chama hicho kwenye uchaguzi uliopita tarafani Fizi, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tunajuta sana kuona tulichagua Tshisekedi kama rais wetu, kwa sababu Francois Rubota alikuwa parmi watu walimfanyizia kampanye kubwa, na leo hii waacteurs wa surfacturation ya maforage bako huru mu Europe, lakini kusikia mshangao sana Francois Rubota anafungwa kama vile innocent, hatuelewi kama ni ukabila wala ni tatizo gani. Tunaomba serikali yote ya Kongo, serikali ya vile ya Baraka, serikali ya Bukavu, ya kwamba sisi raia wa Fizi tunalomba kufunguliwa huru ministre honoraire Francois Rubota Masumbuko bila condition yoyote, kwa sababu yoyote inaweza katokea, itatubidi tuingie tena mubarabara na tufanye vitu zaidi mubaya kama vile nchi za Kenya, nchi ya South Africa kwa Zuma na nchi zingine zenye mnajua raia ikishimama inafanya fujo zaidi.
Meya mji wa Baraka alipokeaje maandamano hayo? Kiongozi pekee wa kazi za meya aliyewakilisha meya wa mji wa Baraka Bwana Jacques Mbochwa Huseni alisema yafuatayo.
Nous sommes dans un système de multipartisme politique. Les partis politiques sont libres de mener leurs actions comme ils veulent. L'essentiel, ce qui est important seulement, ils doivent seulement informer l'autorité. Nous, nous avons été informés par votre marche, nous avons été informés par vos actions, par vos activités. Donc le problème ne se pose pas. Nous vous encourageons seulement de tout faire pour le développement de notre pays, de notre ville et de notre province. Nous vous remercions pour tout ce que vous faites. Merci beaucoup et bonnes activités. Merci beaucoup.
Francois Rubota Masumbuko ni waziri wa zamani wa maendeleo vijijini na mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Uvira. Aliwekwa kizuizini kwa tuhuma za ukiukwaji wa pesa za umma zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa mabomba ya kutoa maji kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mshutumiwa mwingine akiwa ni Peter Kazadi, waziri wa zamani wa bajeti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye anaendelea kupata matibabu nchini Ufaransa. Nikiripoti kutoka Baraka, mimi ni Espoir Mukubure Stewart Muhamba, Radio Ngoma ya Amani.
Tusalie ndani ya mji wa Baraka msikilizaji, ili kutokana na hali ya ugonjwa dhidi ya utumiaji wa maji machafu kupitia usafi wa viwalo na vyombo vya nyumbani, wakaaji wa mji wa Baraka na kata la Makampanye waomba kwa serikali kuweka mabomba zaidi.
Mwenzangu Imani Asamba Silva ametuletea ripoti ifuatayo.
Wakaaji wa kata la Makampani walalamikia uhaba wa maji ya kufua na kuosha vyombo kipindi hiki cha kiangazi, kipindi ambacho mto Mkemake anaendelea kukauka. Wakaaji hao waomba kwa serikali kuzidisha mabomba ya kutoa maji ili kusaidia kwa matumizi mbalimbali.
Mie jina naitwa Ivoni Pierre, niko hapa Makampanye, naishi hapo. Kimaki akikauka tunafataka mashimu tu na tunajisaidia mwingine vidogo kule kwa robinet. Haikuwake natosha, lakini tunakuwaka tunasubiri kama muda ikifika tunapata ile tutapata.
Nkibutibwa Debora Emerance. Tumwisela lete twetele makali tusukumile maki nosi. Lombaka tunanga amanga lifula menda ya bantu. Nifula mienda ya basoshi. Tunange amanga no sata makimano ma etu ma mifula bikama be tunanga amanga nosi. Ndele teto etele ngufu. Yao ye ete be ya ete ya ma ya be ya ma ya ete ya mabomba. Na bisa bishikelemo misukyo ekele manga tubosa tufulila ete mienda ya bantu. Ah, taona mabulwachi.
Kwa upande wake mwandishi wa chifu kwenye kata hilo Bwana Ombeni Luoko aomba kwa wakaaji wote wa kata Makampanye kutunza vema mabomba ambayo yaliyo.
Sawa mutenda iama lanke maki emu eno wakati bino numwecho wa mwenji we nane batu bikyo ba magumu sana na batu bikyo balondela maki mpaka ola boli sana na ikyo shida vraiment batu bashilengite uno wetu ubanda uno batu bapate maki ena bikambola ngeni sana paske tuli magumu bino uso anjicho bula bubisa bwa rouge bulya buke ba provoke na pofu bala ba uifula binge na binge buchafu buke bamanga sana jumaki mashinia oh bechu bange nte uno viongozi vya uno makampanye vraiment tumuregrete ino wakati bashi bapashwa bachu banjibe adawa juu bino uko ba riski ama kolera maki mabuchafu sana mikyo provoke makolera na batu malwachi mikrobe mbalimbali ukiwa bula ubisa bwa rouge na bungi uki uchafu misundu uki provoke hivyo vyose, lakini kama maki mamuve oe muda batu bikyo ba fazali ino wakati ikyo pata malwachi mama yake sana juu ya unonke maki chafu mbo ena nte yane conseil gratuit natenda kama era uwezo witangu kyo cha mabomba ono ose tena abaya o batu batangoja riwi heshimisha bamangufulila pembeni bamangushika maki kwanza bino maki bimani bamangufulila bikama pembeni basukula pembeni olifulila maki bila biyo batu bali na riski ipata malwachi ba respecte hygiene, yani hapa nifulila maki bafulile pembeni na hapa ningela maki na bila ndiyo ine nikyo buchibwa Ombeni Luoko Echiba ini secrétaire wa chef de quartier ma campagne.
Nikiripoti kutoka Baraka, mimi ni Imani Asamba Silva.
Na huko Kafulo, msikilizaji, ni kwamba shirika la raia kijijini Kafulo, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi, waomba kuhamasishwa kwa raia na serikali ili kushiriki soko la Tujenge kila siku ya Jumatatu iliyojengwa na shirika la Pikagel kwa malengo ya kujenga uhusiano bora wa makabila yote yaishio kwenye milima ya mji wa Baraka. Bwana Deste Senga ni mratibu wa shirika la raia Force Vive kijijini hapo, atoa wito kwa wakaaji wote wa Baraka na kando kando mwa Kafulo kushiriki soko hilo ili kufaidi vyakula mbalimbali vilivyovunwa mwaka huu tofauti na miaka iliyopita. Ijumaa hii ya tariki 12 Julai mwaka 2024, Deste Senga alizungumza na mwenzetu Philbert Nyange na kusema yafuatayo.
Tulikuwa napenda kujulisha raia yote ya Baraka, Tujenge, Kafulo, Malela kwamba kulipitika mzozo ya kivita pale katika kijiji cha Tujenge, lakini kwa sasa soko inaanza lema kila siku ya kwanza na vyakula viko vingi tena pale Tujenge, lakini kitu ambacho kinasumbua ni watu ambao wakuuza ile chakula hawapatikani, kwa sababu watu wanafika msoko unakuta chakula inakuwa ya mingi, lakini watu wa kuuza ile chakula katika ile soko ya Tujenge wanakosa. Ndio maana tulikuwa napenda kuambia watu wote wa Baraka ambao wanaendelea kutusikia, wachuuzi hasa hasa wachuuzi wakuwa wanafika pale Tujenge ili kulema katika ile soko ambao tulienda kujengewa pale, ili watu ambao wanatoka kule katika mamilima katika vijiji vya Kalele, Kalinga kule Kilola, wao wakuwa wanapata ile chumvi ambayo itatoka Baraka. Tena tulikuwa napenda kujulisha wakuu viongozi watusikilize kufatana na soko ya pale katika kijiji cha Kafulo. Unaona kuko mavilalo iliharibika, njia ziko mbaya, unakuta watu wanatia vigozi 21 4000 francs. Unaona ile yote haiwezi leta faida sana kwa raia. Ndio maana tulikuwa napenda watu waendelee kutusaidia na wakuu ambao wanatusikia waendelee kutusaidia ili watu endelee kututengenezea ile mavilalo na ile barabara ya kutoka Baraka, Katanga Kafulo, ili ile biashara ambayo inaendelea kupatikana na ile mavyakula yote ambayo inaendelea kupatikana katika ile soko ya tano pale Kafulo na ile soko ya kwanza pale Tujenge iendelee na ifikie watu kwa wakati unaofaa hapa katika jiji letu la Baraka.
Mikoani na tarafa jirani, tuanzie ndani ya mji wa Kanyabayonga ambako ombi la usaidizi kwa takriban kaya 100,000 zilizorejeshwa karibu na mji wa Kanyabayonga zahitajika. Mwenzangu Joyce Lajoie Fura Historie anakujia na ripoti kamili.
Shirika lisilokuwa la kiserikali la Humanitarian Watch la Bwito lilitoa wito Alhamisi ya tariki 11 Julai mwaka tunao kwa usaidizi kwa takriban kaya 100,000 zilizorejeshwa karibu na wilaya ya Kanyabayonga na mazingira yake huko Kivu Kaskazini. Familia hizi zinazo makazi katika eneo linalozunguka sehemu ya kusini ya eneo la Lubero na sehemu ya kaskazini ya ile ya Rutshuru. Ilikuwa kuanzia tariki 29 hadi tariki 30 Juni mwaka tunao, kufuatia kusonga mbele kwa waasi wa M23 huko Lubero Kusini, ambapo wakazi wa Bwito na Lubero Kusini walifanya uamuzi wa kurejea katika vijiji vyao. Hivyo ndivyo tulivyofanya ufuatiliaji kutoka tariki 1 Julai hadi tariki 10 Julai mwaka huu. Katika ukanda wa afya wa Kibiri, Lusoga, Birundule, Butalongola na Kanyabayonga, alisema mratibu wa shirika ya Humanitarian Monitoring ya huko Bwito, Paris Mastaki. Alihofia kuwa mapatano ya kibinadamu ya wiki mbili yaliyopendekezwa na Marekani hayataheshimiwa. Paris Mastaki pia alionyesha kuwa kaya hizi zinaishi katika mazingira yasiyo ya kibinadamu baada ya kupoteza vifaa vyao muhimu vya nyumbani pamoja na nyumba zao zilizoharibiwa na mabomu. Familia hizi pia hazijaidhinishwa kulima mbali sana na kijiji kutokana na ukosefu wa usalama. Hali hii haihakikishii shirika za kibinadamu kuanza tena afua zao katika eneo hilo.
Kwa upande mwingine ni kwamba hatua za haraka zinahitajika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa mtapia mlo, WHO au OMS imesema. Mwenzangu Filbert Nyange Full Option ni kwa undani wa ripoti hii.
Zaidi ya watoto milioni 1 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako hatarini kukumbwa na maradhi mabaya ya utapiamlo. Wakati huu machafuko yakiendelea kusababisha maelfu ya raia kukimbia makazi yao, kwa mujibu wa ripoti wa shirika la afya duniani OMS inataja hatari ya vita kati ya vikosi vya serikali na waasi wa M23 zimesababisha maelfu ya raia kukuwa wakimbizi, huku hali ikizidi kuwa mbaya siku za hivi karibuni. Takwimu zimeonyesha watu zaidi ya milioni 2 hawana makazi mashariki mwa nchi hiyo. Mafuriko, maporomoko ya udongo pamoja na migogoro mingine ya ndani imesababisha watu milioni 25 kuishi kwa kutegemea misaada ya kibinadamu jimboni Kivu Kaskazini peke yake. Katika taarifa yake, OMS inapendekeza kuchukuliwa kwa hatua za haraka ili kudhibiti usalama na kuwakinga watoto zaidi ya milioni 1 dhidi ya kukumbwa na utapiamlo. Mpaka sasa shirika hilo limerekodi wagonjwa 20,000 na wa kipindupindu nchi mzima kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu, wagonjwa zaidi ya 6,000 wa surua, na hivi karibuni mlipuko mwingine wa mpox au aliuitwa monkeypox unatisha kuwaweka pabaya raia wanaoishi kambini. Filbert.